Bwana, timu ya Global TV tayari imewasili katika uwanja wa mpira wa miguu Meja Jenerali Isamuhyo kutokea makao makuu ya Global Publishers Sinza Moli. Langu jina Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo. Picha nzuri kabisa, nyuma ya kamera yuko bwana Idrisa, anahakikisha kwamba unanipata vyema kabisa, lakini pia unatazama namna ambavyo hali ilivyo kwa muda huu nje ya dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Kubwa zaidi kilichotuleta hapa, dimba hili linatarajiwa kupokea mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo mwenyeji wa mchezo huu Simba Sports Club amerejea nyumbani baada ya kutangaza kutumia dimba la nyumbani la Uhuru. Rasmi amehama na kurejea hapa, ambapo msimu uliopita kwa asilimia kubwa alitumia dimba hili kwa michezo ya nyumbani. Amerejea tena hapa mnyama Simba akiwa anamkaribisha Coastal Union wagosi wa Kaya. Itakuwaje? Tuko hapa kuhakikisha kwamba tunazungumza yale mengi ya kimichezo, na mimi niko hapa kuhakikisha kwamba ninakuonyesha hali ilivyo nje ya dimba hili. Leo hii tunategemea kuona ushindani wa hali ya juu, namna ambavyo wanamangushi wamejipanga kuhakikisha kwamba wanakutana na Simba Sports Club. Mchezo wa mwisho wamekutana ni michuano ya kombe la CRDB katika hatua ya nusu fainali katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta mjini ama jijini Arusha, pale tunaweza kuita A Town, ambapo walipokea kichapo cha kibabe na kuaga michuano hiyo. Lakini pia katika ligi kuu soka Tanzania bara walikutana katika dimba Mkwakwani Tanga, pale ambapo Simba walishinda 2-1 baada ya Coastal Union pia kuwafunga bao la kibabe kabisa, Mabadi Mabadi akawafumua wekundu wa Msimbazi Simba. Wanakutana tena kwa mara nyingine mwanzoni mwa msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Itakuwaje leo hapo ndani, huku timu zote mbili zikiwa zimefanya usajili wa maana kabisa. Mnyama Simba yeye anasema kwamba msimu huu amejazia jazia tu, lakini pia mabadiliko makubwa katika kikosi cha wanamangushi, ambapo tunashuhudia nyota mbalimbali ambao walikuwa wanafanya vizuri zaidi msimu uliopita wamebahatika kujiunga na timu mbalimbali, lakini pia akiwepo msimu ambaye yupo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba anakwenda kukutana na waajili wake wa zamani. Mbali na hayo yote, Simba kikubwa anachokihitaji ni alama tatu mbele ya Coastal Union. Mpaka sasa timu zote za ligi kuu soka Tanzania bara, timu 16 zimekwisha kucheza michezo mitatu. Tunakwenda kuishuhudia Simba na Coastal Union ambao wamekwenda kuanza leo hii saa 1 jioni watakwenda kuanza mchezo hapa katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo kutimiza mchezo wa 4. Baada ya hapo mnyama Simba anaanza maandalizi kuelekea hatua ya awali kabisa katika michuano ya CAF Champion League. Itakuwaje? Mimi sifahamu. Tazama namna ambavyo mashabiki wameanza kujitokeza kwa uchache wake. Kwa sasa nikitazama saa yangu muda bado unaruhusu kabisa mashabiki kuweza kuwasili hapa uwanjani, kwani mchezo unapigwa saa 1 jioni, na leo hii ikumbukwe ni tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2026, tunaelekea kwenda kufunga mwaka. Karibu sana, hakikisha kwamba umesubscribe, comment na kulike Global TV ili wa kwanza kujipatia taarifa zetu na kwa haraka zaidi. Tutakwenda kuzungumza pia kiufupi tu na mashabiki namna ambavyo wamejipanga kwenda kushuhudia ama kupokea mchezo siku hii ya leo hapa Simba. Kwa mujibu na nukuu, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba alifunguka na kusema kwamba uwanja umekuwa rafiki kwao, kwani unawapatia matokeo mazuri sana wakitazama msimu uliopita, mchezo pekee ambao walitoa sare dhidi ya Mtibwa Sugar katika dimba hili, lakini na pamoja na Young Africans Derby. Hivyo wanaona watakwenda kuwa na faida kubwa sana siku hii ya leo hii. Nikukumbushe hapa, nilikuwa natazama pia msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara mara tu baada ya kila timu kucheza mechi zake tatu. Young Africans akiwa anaongoza, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba akiwa anafuatia, ambapo Yanga anaongoza kwa magoli. Namna gani unaweza kuona msimu huu ligi imeanza kibabe kwelikweli, lakini mpinzani wa wekundu wa Msimbazi Simba mechi tatu za mwisho ambaye Coastal Union wana Mangush, mchezo wa kwanza dhidi ya Mashujaa wamefungwa, mchezo wa pili dhidi ya Young Africans wamefungwa, na mchezo wa tatu wanakwenda kukutana.
Wamecheza dhidi ya TRA ndio waliokota alama moja, lakini Simba michezo yake yote alianzia away, akianza pale Kagera amechukua pointi zake, akaenda Mwanza dhidi ya Pamba amepata alama zake, akaenda kumalizana na Singida amepata alama zake. Hivyo ndivyo utaona namna wapinzani wa leo walivyo. Kwa hiyo Coastal Union mpaka sasa ana alama moja tu, na huku kwenye msimamo wa ligi kuu akiwa nafasi ya 14 kwenye mstari wa njano. Anakwenda kuitetea vipi, kujitetea vipi alama tatu siku hii ya leo? Basi ni swala la muda, tutakwenda kutazama hapo ndani. Nikuache uendelee kutazama namna ambavyo mashabiki wanaendelea kufika hapa kwa uchache wao tu, lakini muda bado unaruhusu, na bila shaka tutawashuhudia wengi sana namna ambavyo wanakwenda kushuhudia mchezo huu. Karibu sana. Moja ya mashabiki ambao wamejitokeza mapema kabisa hapa Meja Jenerali Isamuhyo, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, mambo vipi?
Poa poa kabisa.
Mambo yanakwenda? Tuambie urejeo wenu wa uwanja huu umeupokeaje?
Nimepokea vizuri japo ni mbali, lakini nimepokea vizuri.
Japo ni mbali.
Lakini nimepokea vizuri
Kwa nini umeupokea vizuri?
kwa sababu uwanja huu na pia rekodi nao nzuri.
Okay.
Yeah.
Kwa kupata matokeo mazuri.
Matokeo mazuri ya.
Ndio. Unategemea nini leo mchezo wa kwanza ukiwa nyumbani baada ya kuzungukia mikoani mmerudi dhidi ya Wanamangush? Unategemea nini?
Mimi nategemea ushindi, tunategemea Coast ni timu ngumu lakini sio mbele ya Simba. Coast ni ngumu wakikutana na wenzao, kwa sio kukutana na Simba. Yaani timu ngumu zikutana na timu nyingine huko. Lakini kukutana na Simba wao ndo na mechi ngumu.
Wamekusumbua mchezo mlikuwa mnamalizana wa ligi kuu pale Mkwakwani Tanga.
Ya walitusumbua lakini Coast ndo kawaida.
2-1. Yaani mlikuwa kama mmekubali vile.
Coast kawaida yao kutusumbua. Coast yani kutusumbua sisi ni kawaida yetu, kawaida yao. Wanapenda kukutana na Simba wanacheza mpira, sisi tunataka kucheza, kwa michezo iwe ngumu.
Kuna usemi unasema wanasumbua mahakama lakini mwisho wa siku bwana wewe.
Lazima wafe. Yeah.
Msemaji wao anaonekana amejipanga kweli kweli. Mpaka sasa wana alama moja tu.
Ya, wana alama moja na leo mechi itakuwa watakuja na approach nzuri kwa sababu wana alama moja, kwa watakuja mechi lazima wabishe. Kwa sababu wana pointi moja, kwa watakuja kubisha. Mechi itakuwa ngumu, lakini ndio nasema kama Coast ni wazuri na wana mechi lakini sio kwa Simba. Yaani Coast ni timu nzuri lakini sio kwa Simba. Yaani kama mfano nasema wao hii mechi ni ngumu lakini kwa Coast sio kwetu sisi. Yaani Coast wana mechi ngumu lakini sio kusema Simba ana mechi ngumu acheza na Coast, haiwezekani.
Haiwezekani.
Yeah.
Kwa hiyo ugumu wa mechi upo kwao.
Uko kwao.
Bwana, watu wamesajili.
Wamesajili ya. Wako vizuri lakini hapa hawezi kutoka. Mkoani wanajitahidi kwa kwani kuzuia zuia dakika zinaenda, lakini hapa mapema tu first half naamini tunapata matokeo first half na tunamaliza mechi.
Unavyoiona ligi sasa msimu mpaka sasa hamjapoteza mchezo wote. Unaiona Simba ambayo inakwenda kuleta ushindani wa hali ya juu?
Ndio msimu naona utakuwa msimu bora kwetu kwa sababu msimu huu kwanza tumeanza away, alafu tumeanza timu ambazo zile timu ambazo zinatoka miaga. Tumechukua point Singida, tumechukua point Mwanza Pamba, tumechukua pia point Kagera. Ni mechi ngumu sana. Tukuanza away mechi tatu alafu unachukua point 9 sio kitu rahisi. Ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo hii ni ishara nzuri na naamini tunaenda kuchukua ubingwa msimu huu. Tumebakiza mechi chache sana away ambazo ngumu.
Na mnakwenda kumaliza pia ligi bila shaka away away away.
Ndio. Na ngumu away ni zile mbili, Singida na Pamba. Hamna mtu asiyejua kuhusu Singida na Pamba. Kila mtu anajua Singida na Pamba wanajulikana nao.
Nyinyi mshamalizana nao away, bado mko nao nyumbani.
Kwa hiyo nyumbani na nyumbani wanajua wakija hapa hawatoki. Hawajai kutoka hapa. Hata sare hawajai kupata.
Kwa hizo za away zilizobaki ni mtelemko.
Ni mteremko tu.
Bwana.
Away ngumu tushamaliza.
Na Mbeya City.
Mbeya City wale tunapiga tu.
Sasa hizi polisi wako moto.
Wanakusanya pointi zao mapema tu wao. Wanajiwahi, wanajua balaa huko mbele wanajua, ndio maana wanajiwahi mapema.
Yaani wana prove kwamba hatujabahatisha kurudi ligi kuu.
Ya, polisi wana timu nzuri, wana point nzuri na uzuri wanaonyesha upinzani mzuri. Yaani waendelee hivi hivi sasa. So wanaenda huko mbele tena tunaenda mechi zao tunaamini kwamba wao timu watazisimamisha, afu tena wanalegeza, hapana. Waende hivi hivi. Baki kila mechi kwa Simba ni finali. Simba anafanya kila mechi.
Haya, mimi nikutakie kila la heri bwana.
Asante sana.
Au na utabiri leo anafunga nani?
Utabiri kama kawaida, Libasse lazima aweke, Chama lazima aweke na maliza mechi Libasse.
Doumbia.
Dumbia sidhani, lakini bado hajakaa sawa, tunamtegemea mpira lakini sijui, lakini Dumbia
Umeingia unyonge kidogo.
no, Dumbia sasa mtu kwanza ana pressure kubwa, amekuwa sasa hivi kwa hata si wenyewe hata kumtia pressure kubwa sema atafunga Dumbia, tutazidi kumtia pressure.
Mtoa kwa matumaini.
Kwa sasa hivi tumemtoa mtu kama pressure yake kwanza irudi chini. Ndio maana hata kumtia pressure bwana afunge Dumbia, afunge Dumbia, anazidi kuwa na pressure pale tena ana pressure.
Lakini mnaamini kwamba ata improve?
Kwa ata improve yule jamaa. Kwa sababu huwezi kuwa top scorer ukawa MVP, yani top scorer wa Mali afu uje Bongo sema hujui mpira.
Watu wanauliza, sasa alikuwa anafungaje fungaje?
Yule ni mfumo, yani yule mfumo amekutana umemkataa.
Umemkataa.
Yani anapenda mpira wa cross, Simba tucheze mpira wa cross. Lakini Tafia Saidi atazoea mfumo wetu. Inabidi yeye aingie kwenye mfumo wetu. Kwa sababu sisi tuna mpira wa kike na mpira wa Simba vitu viwili tofauti. Lakini sio mchezaji mbaya, mchezaji mzuri.
Shukrani sana.
Asante sana.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku?
Licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.